Hajui nini cha kufanya, akijiona yuko salama na yuko vizuri katika kwenda katika safari ya maisha yake. Kwa nini naliongea hili? Naliongea hili kwa sababu moja tu. Watanzania waliokuwa wanatumia ARV kwa asilimia kubwa, ambao wamebahatika kukutana na mimi, wamepata mafanikio makubwa ya kuondokana na matumbo kuwa makubwa, kuondokana na uchovu, kuondokana na changamoto nyingi. Maana yake tunachotengeneza au kilichopo Tanzania ni bora kuliko hicho tunacholetewa. Lakini ni kwa sababu ya uvivu wa kufikiri au kwa sababu zingine ambazo mnaweza mkazijua vizuri zaidi, tuliona ni msaada mkubwa kwetu. Huwezi kuishi kwa ndoto ya mtu mwingine. Huwezi kuishi kwa kutegemea hela ya mwanaume mwingine. Kumsaidia mtu si jambo baya, linawezekana, lakini unasimamaje kwa miguu yako miwili? Justin Kalikawe aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Sasa ukiishi kwa kutarajiwa kushikwa mkono, ndio unaweza kushikwa mkono ukapelekwa sehemu usipo, au ukapelekwa sehemu ambapo hupatarajii wala hukupataka, lakini kwa sababu unapenda kushikwa mkono. Na yasema haya kuandaa Waafrika wenzangu katika bara la Afrika, wana kila sababu ya kujitambua, wana kila sababu ya kujitegemea, wana kila sababu ya kuchukua hatua. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda, sio sababu hata kidogo. Ili mradi umekiri kuwa umechelewa, wajibu wako ni kujiandaa vyema na kuchukua hatua madhubuti. Inawezekana hatukujitambua, inawezekana tulilemaa kwa sababu ya kupewa, lakini anayetupa anatukumbusha kuna uwezekano wa kusitisha au kaishasitisha, hatujui, sijui, kwa sababu habari hizo sizipendi sana kuambiwa, so sioni kama zina maana kwangu. Ndio maana nikatoa mfano wa namna ninavyolima mimi na namna aliotakiwa kunipa alininyima. Sikuhamaki wala sikumchukia, kwa sababu najua anapokukatalia kitu chake maana yake anakutaka uchukue hatua nyingine madhubuti. Kwa sababu dhamira ilikuwepo, niliamua kuchukua hatua madhubuti. Tukiukamilisha, maana yake hatumesimama pasipo kushikwa mkono na mtu. Sasa inawezekana kama Waafrika tukasimama bila kushikwa mkono na watu, tukatumia mali asili yetu bila changamoto yoyote na tukafikia katika lengo. Kwa hiyo nachotaka kusema katika nukta yangu ya mwisho ya kumaliza mazungumzo yangu katika siku ya leo, 4A9 imekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wanaotumia ARV. Changamoto zote zile ambao ARV imeshindwa kutolea jawabu, 4A9 imeweza kutoa jawabu zuri na la kutosha. Inawezekana ni mapenzi yako kuzipenda, kwa sababu kuna baadhi ya Waafrika hasa Watanzania unamkuta kabisa huyu ni Msukuma, lakini hawezi kuongea Kisukuma na Msukuma mwenzake, ataongea lugha ya